Yaani wewe mbwa, umekuja tu kwenye nyumba za watu na kuanza kupalamia mabwana za watu.
Huna mvuto tena.
Nimekuleta hapa ili nikufanye kitu chochote kile ambacho unajisikia. Maana kule nilikuwa naona kama nashindwa kukufanya ninachotaka.
Hapo ulipo unaonekana kabisa kuwa una kitu kinakuumiza moyoni. Na hicho kitu wewe unakificha, hutaki kusema ukweli.
Naumia Kimoka.
Alafu nimekumbuka. Baadaye wakati narudi nitakuletea, sawa?
Wakuja tena?
Hivi unajua kama mimi nimeshachoka kuvaa hii pete kidoleni?
Siwezi kumgusa Madam Veronica na akanipatia pesa.
Wewe na Madam Veronica hizo mali mnashare kivipi?
Ila hili swala la Madam Veronica itakuwa ndo first priority yangu mama.
Ila kama unataka msaada kwangu kuhusiana na Kalekwa, basi lazima nimwambie ukweli kuhusu Veronica.
Nitawalea watoto wangu wote sawa sawa, lakini Desire ndiye atakayekuwa mke halali ndani.
Hebu twende mwanangu, twende ndani, achana na huyu shetani huyu.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Unashika vyombo vya nini?
Dada, unakosea nini lakini? Mbona nipiga?
Na kuuliza ni nani amekupa ruksa ya kugusa vyombo vyangu? Wewe si ushaambiwa bosi wako ni yule mwendawazimu mwenzio? Kwa nini usimwambie bosi wako kununulia vyombo? Kwa nini usimwambie kuandalia vitu vyako hapa jikoni vya kupika? Mpaka unagusa vyombo vyangu? Wewe kama nani? Eh?
Lakini dada, hizi sahani ametumia kaka Lorenzo, sio mimi. Mimi unanipiga bure tu.
Sasa kamwambie huyo mpumbavu mwenzio ni marufuku kugusa kitu changu chochote. Tumeelewana?
Unanionea bure tu dada. Mgomvi wako ni kaka Lorenzo, sio mimi. Si ukafuata kwa chumbani kwake umpige. Nipige nini sasa?
Nimekuonea nini sasa? Nini nilichokuonea? Tena usiniambie maneno yako ya kukuonea. Nitazidi kukupiga. Lione vile. Shenzi.
Esther.
Yes, madam.
Hebu tupishe kidogo eh.
Sawa.
Shikamoo mama mkwe wangu kipenzi.
Marahaba.
Najua uwepo wangu utakuwa umekushangaza sana. Na pole sana mama. Usishangae, mimi ni yule yule mkweo kipenzi Shami. Ulikuwa unanipenda sana. Nimerudi tena.
Lakini Shami, umetokea wapi? Na ilikuwa kwaje mpaka ukapotea kwenye mazingira kutatanisha namna ile? Na bila hata kupeana taarifa yoyote, imekuwaje?
Mamangu alikuwa anaumwa sana. Matibabu yake yalikuwa yanatakiwa kufanyika nje ya nchi kwa haraka sana. Yaani kila kitu kilifanyika kwa usiri mkubwa na kwa haraka pia.
Lakini hata kama wewe ulikuwa umebanwa sana, hata mama yako wewe kwa nini asinipe mimi taarifa? Na ilikuwa tunawasiliana karibu kila siku.
Mamangu alianguka na hakuweza kutoa tena kauli mpaka umauti ulipomfika.
Don't tell me. Shami.
Tulipofika hospitali, tulikaa kwa wiki 2 tu. Mama alifariki.
Sasa ni kitu gani kilichosababisha kifo cha mama yako? Eh? Na mbona hata taarifa za kifo sisi hatukuzipata jamani? Naye mambo yanatokeaje ghafla mno namna hii?
Kila kitu kilifanyika kwa usiri mkubwa sana ili kuweza kulinda usalama wa familia yetu. Wewe mwenyewe unajua matatizo yaliyompata mama kipindi chake cha mwishoni. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya sisi kufanya kila kitu kwa siri.
Na kuna neno lolote ambalo aliongea kabla hajafunga kauli?
Mama
Najua unataka kuolewa na Derrick na ninajua mnapendana sana, ila nina jambo moja. Nakuomba ukawe mke, usijihusishe kabisa na siasa za yule mama, zitakuweka matatizoni.
Mama bwana, hasa mimi na siasa wapi na wapi? Hata kama yule ni mkwe wangu, ila mimi siwezi kabisa kujihusisha na siasa. Kwanza mimi na Derrick tuna mipango yetu mingine kabisa ya maisha, tofauti na hiyo siasa.
Nakwambia ni kwa sababu ya kukuonya tu, kwa sababu Veronica anapenda sana kujiweka karibu na watu ili aweze kuweka mambo yake vizuri. Kuwa mwangalifu sana.
Mama, mbona kama unanishtua?
Naandamwa sana na watu nisiowajua kila kukicha. Wananifuatilia na kunishindikiza niachane na uongozi katika wizara yangu. Sijui kwa nini mwanangu.
Kwa nini mama anataka kukuondoa kwenye hiyo nafasi yako?
Sijajua mwanangu ni kwa sababu gani wananifuatilia. Ila nadhani ni masuala yao binafsi. Na pia wanadhani mimi ndio kikwazo kwao. Nikuase kitu kimoja mwanangu. Nitakapokuwa sipo katika uso huu wa dunia, jaribu kuwa mwangalifu sana katika hii familia ya mume wako.
Mama, mbona unasisitiza sana kuhusu hili? Yaani kama wewe unaona ile sio familia nzuri mimi kuolewa nayo, huna haja ya wewe kunificha. Niambie tu mimi nijue moja kwa moja, ili kama kuachana nayo basi mimi niachane nayo.
Wewe na Derrick mnapendana sana, na sitopenda muachane kwa sababu zetu za kisiasa. Ila naumia sana na pia nahuzunika sana. Sijui kama ninaweza kuhudhuria katika harusi yako.
Mama, usiseme hivyo.
Lazima niongee ukweli mwanangu. Hata leo nikiondoka, ujue kwamba nafuatiliwa sana na pia natishiwa sana maisha yangu mwanangu.
Ulishawahi kutoa taarifa polisi?
Haya masuala si ya kipolisi, na hata nikienda polisi hawawezi kunisaidia, ila tu nimemtegemea Mwenyezi Mungu, na pia na imani ipo siku Mungu atanivusha salama.
Vipi mama, unawajua hao watu?
Hapana, siwajui, ila nadhani ni watu wa karibu yangu sana na wanatufahamu sisi.
Basi mama, usikate tamaa. Mimi na imani Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kwenye hili.
Na labda hakuwahi kuwataja kabisa hao watu waliohusika na tukio lake?
Hapana, hakuwahi kuwataja. Aliniambia tu anawafahamu, lakini hakutaka kuniambia kwa sababu hakutaka kuniingiza kwenye vita na watu.
Okay. Na madaktari nao wanasemaje katika uchunguzi wao labda, au uchunguzi haukufanyika kabisa?
Yaani wao walisema kwamba mama alikuwa amewekewa sumu ambayo ilianza kufanya kazi kwa lisali moja, Aliporudi nyumbani, wakati ameingia kuoga, basi ndo alianguka hapo hapo na kupoteza kauli.
Sijui kwa nini hakuwataja hawa watu. Wapumbavu kabisa, majini wakubwa. Na kama ningewajua mimi, hey, ndo wangenijua kama mimi ni nani. Pole sana mwanangu, na karibu tena.
Asante sana mama, na nimeshakaribia. Vipi, Derek wangu yupo salama kweli? Maana nimemisi sana na natamani kumuona tena.
Hili jambo lingeweza tu kufanyika vizuri, wala hamna shida. Yes, I'll fix it. No problem. Wakija wale wanakuja tu. Ngoja nakupigia. I call you back. Bye. Bye. Yeah.
Hey bro.
Hey, what's up?
Cool. Naona bado upo.
Yeah.
Vipi safari umeahirisha?
Yeah, kuna kazi ambayo nilikuwa napaswa kufanya. Nimepokea simu asubuhi hii and nahitaji kumalizia baadhi ya vitu ndio nisafiri. So sisafiri mpaka nitakapomaliza.
Umepokea simu au ni ujua Desire ndio umekufanya wewe?
Inawezekana ni ujio wa Desire. Wewe una tatizo na hilo?
Ah, no.
Yeah.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo hata kidogo. Ila tu najaribu kukushauri kwamba jaribu kumheshimu mke wako Misa kipindi chote hichi ambacho Desire atakuwepo hapa nyumbani, la sivyo utasababisha matatizo makubwa sana.
Kiza, naomba nikusaidie. Kwanza kabisa, naomba usimuite Misa mke wangu. Okay? Pili, huwezi kunifundisha mimi how to behave. Na tatu, itakuwa poa sana ukimaintain nafasi yako kama young brother kwangu mimi. Habari ya kujidai unakuja hapa kunitolea ushauri, si kunisaidia ushauri, cannot do it. Cut that.
Unajua nini? Mimi najua hisia zako juu ya Desire, na natamani mama angelijua hili mapema ili azuie ujio wa Desire hapa nyumbani. Lakini mimi sijataka kuwa msemaji wa familia, na ndio maana katika nafasi yangu ya kuwa mdogo wako na kushauri mheshimu mkeo Misa kipindi chote ambacho Desire atakuwa hapa nyumbani.
Okay, so you wanna hear it? Nampenda Desire. That's the fact. Na chochote ambacho kinaweza kutokea akiwa hapa ndani, I'll handle that. Haitakuwa jukumu lako wewe. Leave that to me.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mimi ni mtu mzima, nafanya maamuzi yangu kwa utashi wangu ninavyopenda mimi na ninavyotaka mimi mwenyewe, bila kupokea mwongozo kutoka kwa mtu kama wewe. Now if you can excuse me, utoke chumbani mwangu right now. Good day. Bounce.
Hello. Isabela, nataka kujua utanisaidia au la bila hayo masharti yako.
Kisu, mbona unanisumbua? Kwa nini uhangaika kuficha ficha mambo wakati binti ameshakuwa mtu mzima, anahitaji kumiliki mali zake mwenyewe? Unataka amiliki akienda kaburini? Mbona sikuelewi?
Mwanangu nimemlea kwa shida sana ili ajipatie mali zake mwenyewe kuliko kutegemea mali zinazonuka Unanielewa?
Sasa subiri nikurahisishie jambo. Naomba usinipigie simu wala kutaka msaada wote kutoka kwangu kama hauko tayari Kalekwa kujua ukweli. Sitaki usumbufu Kisu.
Najua unatamani sana ujue huo ukweli ili umtumie kumwangusha kisiasa Veronica, na mimi hilo ndo silitaki. Silitaki kabisa. Sitaki mumtumie mwanangu kwa maslahi yenu.
Kisu, hakuna msaada usiokuwa na malipo. Kama hutaki leo mimi nimtumie Kalekwa, basi jua atatumiwa na watu wengine tena vibaya, na ukifanya mzaha utamkosa mtoto.
Una maana gani kusema hivi?
Nina maana hii, mwambie Kalekwa ukweli, ikiwezekana mlete kwangu ili tuweze kukabiliana na Madam Veronica. Kama sivyo hivyo, basi naomba usinitafute tena. Sitaki usumbufu Kisu, sitaki.
Sasa ukweli gani unaotaka nimwambie?
Maneno aliyosema Madamu Isabela, useme ukweli, ni maneno gani?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Mama, naweza kuonana na Derek?
Yeah, haina shida, unaweza ukaonana naye tu.
Asante sana mama. Nilikuwa naomba kama itakupendeza tuandae surprise dinner ambayo itanifanya mimi nirudi kabisa kwenye familia yangu rasmi. Maana nimewamiss sana nyie.
Hilo halina shida. Lakini ujue unanipa wakati mgumu sana mwanangu. Kwa sababu kwanza hapa nilipo hata sijui nitaanzaanzaje kumwambia Derek kama Shami yupo hapa sasa hivi. Sijui nitaanzaanzaje. Inaniwia vigumu sana.
Yaani mama wewe hata usihangaike kumwambia. Mimi ninachokuomba tu nisaidie kuandaa hiyo dinner ambayo nimekuambia. Mimi nikija nitaongea naye. Wewe unajua Derek ambavyo ananipenda. Kwa hiyo anajua hawezi kunisumbua, atanielewa tu.
Basi sawa. Mimi nitafanya utaratibu, nitaandaa hiyo dina, alafu nitakutaarifu. Kwa hiyo umerudi lini hapa nchini na kwa sasa hivi unakaa wapi?
Mimi yani hata sina muda mrefu hapa. Ndio kwanza nina siku 3. Na nimefikia Mbezi kwa babangu mkubwa.
Oh, kwa babako mkubwa yule balozi, sio?
Ndiyo mama.
Sawa mwanangu.
Haya mama, asante. Basi naomba nikuache uendelee na majukumu yako ya kila siku.
Asante, nashukuru. Mpe salamu zangu nyingi sana balozi.
Haya, usijali mama, zimefika.
Hello, habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Dr. Desire, ni mgeni wa Madam Veronica. Sijui nimemkuta?
Ya, taarifa zako nilizipata.
Alright.
Utaingia mlango huu hapa, then mkono wa kushoto, mlango wa kwanza yupo.
Okay. Okay, kushoto.
Yeah.
Haya, asante.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Huwa nafarijika sana napokuwa na afya yako inaendelea vizuri.
Nashukuru sana kuja kuniona dokta. Hata mimi nimefurahi sana.
Bila kunishukuru. Ni wajibu wangu mimi kama daktari kuhakikisha kwamba wagonjwa wangu wote ambao nawaattend wanaendelea vizuri kiafya.
Okay. Vipi lakini kazini kwako?
Kazi haziko vibaya, nashukuru Mungu.
Hivi Dr. Jeffrey huwa unamwona ofisini kweli?
Ya, kila siku nakuja. Vipi, ulikuwa na shida naye?
No. Nimekuuliza tu. Sina shida naye.
Naona ni mara ya pili sasa unamuulizia. Labda mnafahamiana, labda au alikuwa anakutibu kabla yangu.
No,
Simfahamu. Ila kuna rafiki yangu mmoja ndio alikuwa anamhudumia na nimesikia kwamba ni daktari mzuri sana.
Yeah, ni daktari mzuri kweli. In short, yeye na mke wake wote ni madaktari wazuri sana.
Mke wake
Yeah.
ni yupi huyo?
Utaguna sana mpaka roho itakuchomoka hiyo. Kila siku nakwambia dada yangu, utakuja kufa mdomo wazi.
Mtihani gani ulionikuta wewe kama sio mbea? Mtihani gani?
Kila kona watu wanataka useme ukweli na wewe hautaki. Hivi ukweli utaukimbia mpaka lini? Na siku zako za kuficha ficha mambo hizo zinahesabika, nakwambia. Utakuja kuumbuka we bibi wewe.
Utaumbuka wewe unayepita kutegesha masikio kila kona ya nyumba kusikiza mambo yasiyokuhusu. Wewe umekuwa kamera CCTV. Mbona upitu na kitu kakaangu, na matatizo gani wewe?
Wewe unataka kumlinda Desire kwa gharama yoyote ile, lakini uwezi, utampoteza kwa kuficha ficha mambo yako hayo.
Akiumia wewe unapata hasara gani? Hujashare naye baba, hujashare naye mama, hujashare naye wala shangazi yake. Haya. Anakuhusu Desire wewe.
Mimi ninavyokuambia hiyo. Lakini siku nikija kuujua ukweli, nitamwambia Desire mchana kweupe ninavyokuambia. Tena jua la saa 7 mbele ya macho yako.
Najitahidi kunifukunyua lakini hutanipata.
Utajua mwenyewe. Na mimi najua kabisa huyo Madam Veronica huyo waziri wako ndio adui namba 1 wa Desire. Mimi ana uzuri wowote mimi ninavyokuambia. Na nitahakikisha ili Desire anakuja kulijua.
Unasemaje?
Nimekuchoma eh? Nenda kasonge ugali ule huko ushibe. Mimi sirudi tena, ilishapita ile.
Ni ndevu ile.
Kapewa mbuzi. Ng'ombe ndo maana akanyimwa.
Ah, Desire.
Yes, mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibu sana Desire.
Asante sana mama.
Nimefurahi sana kukuona.
Yaani mimi ndo kila nikikuona mamangu nafurahi sana mno.
Sasa Desire, twende moja kwa moja kwa lile nililokuitia.
Ndio. Okay.
Kuna kazi ninayotaka kukupa. Hiyo kazi ni ngumu kidogo, lakini na imani kwako haitakuwa shida.
Kazi gani tena mamangu?
Nahitaji uje ukae pale nyumbani kwangu kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu nataka umhudumie mwanangu kipindi chote ambacho mimi nitakuwa nimesafiri.
Kwani mama una safari? Na ni mwanao gani ambaye anaumwa kiasi kwamba anahitaji daktari masaa 24?
Ni mkwe wangu ambaye kwa sasa ni mjamzito. Kwa hiyo nina wasiwasi naye sana sana, kwa sababu amepata tabu sana kupata huo ujauzito. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka awe kwenye uangalizi mzuri mpaka mimi nitakaporudi, wewe utaendelea na shughuli zako.
Okay.
Yaani dokta, sijategemea kukuta nyumbani kwetu saizi. Hauwezi amini nilikuwa nina shida na wewe. Sijategemea kama ningekukuta hapa.
Nimekuja kumwangalia mgonjwa wangu. Kumbe nimefika nyumbani kabisa.
Yaani kabisa. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Kumbe nyinyi mnafahamiana eh?
Yeah, tunafahamiana. Ni mgonjwa wangu pia huwa namhudumia.
Okay, basi mimi ni wifi yangu na ndo mtu ambaye nakaa naye hapa nyumbani.
Nimefurahi sana kujua na kujua unapokaa.
Sawa dokta, karibu jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Maiwi, naomba niwaache mzungumze, alafu mkishamaliza, please dokta, naomba usiondoke kabla hujaniona kwa sababu nina mazungumzo na yeye ni muhimu sana sana.
Bila shaka. Usijali, tutaongea.
Okay, make sure ukimaliza tu naomba unishtue huku ndani. Sawa wi?
Okay, poa, mna shida. Okay. Haya, poa.
Umemfahamu vipi wifi yangu?
Ni mgonjwa wangu pia, aliletwa pale hospitali na bosi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mjamzito, nikapewa mimi jukumu la kumsimamia.
Mjamzito?
Yeah.
Oh, okay. Ah, nakumbuka aliniambia kuwa ni mjamzito. Kwa kumbe ndo mtu ambaye unamtibu eh? I mean unamhudumia.
Yeah, mimi ni daktari wake. Yeah, mimi pia ni daktari wake.
Sorry, tunaweza tukaendelea pale ambapo tumeishia. Kwa sababu natamani sana kumjua huyo mwanamke wake na Geoffrey. Please.
Mimi nilimkuta mwishoni kabla hajaenda kujiendeleza kimasomo nje ya nchi. Kwa hiyo sasa, kwa jinsi ninavyomjua na ninavyomkumbuka, alikuwa anaitwa Dina. Yeah, Dina, yes.
Dina.
Yes, Dina. Mbona unashtuka? Unamfahamu?
No, simfahamu. Lakini jina lake kama sio geni kwenye masikio yangu.
Okay. Kama hutojali basi naomba niite wifi yako niweze kuongea naye kwa sababu na haraka sana, bali inabidi niingie kazini jioni.
Okay, sawa.
Vipi kuhusu vipimo vya ultrasound, umefikia wapi? No, because I want to know umri wa ujauzito huo before I can start kuhudumia or anything. Moyo wangu umekuwa mzito sana, yani it's just not accepting.
Kwanza siku nilompa tu taarifa za vipimo, akapata safari ya ghafla ya kwenda kwao. You won't believe it. Na mimi ninajua kabisa anatafuta njia nyingine ya kutudanganya. Yaani kuna muda moyo wangu unaniambia kabisa ile mimba sio ya kwako.
Nakubaliana nawe 100%. Kwa sababu nakumbuka alivyoniambia kuhusu Shami. I was not okay, okay? Na mi nakumbuka kuanzia hapo nilikuwa kama nimetengana naye for like a month and a half. Then boom, she's pregnant. Because there's something that's happening. Ndio maana nasema ni muhimu sana tuweze kujua umri wa ujauzito huo, ili kama ni kuanza kuhudumia, you know unahudumia kitu gani.
Sasa hili swala mimi nitalifanya haraka haraka kabla mama hajaondoka. Hivi unajua kama mama ameshaanza kumtreat Misa kama malkia humu ndani. And that thing it's killing me.
I know, lakini haiwezekani kabisa mwanamke yote akaja humu ndani akawa malkia zaidi yako. Wewe ndio damu yetu. Hawa wanawake wengine wote wanapita. And by the way, mambo ambayo mama anakuwa anamwambia Misa sijui kumpamba pamba nini, all that is just nonsense. Wala usiweke kichwani. Haiwezekani kabisa.
Ila unajua bro, chuki yangu inazidi maradufu kwa huyu mwanamke. Basi tu ni hivyo anasema ana kiumbe chetu. Ila ingekuwa sio hivyo, saizi angekuwa anahangaika na dhiki za kwao. You know me better.
Ndio maana mi nasema sasa we need to find out umri wa huo ujauzito and then we take it from there.
Sawa, nimekusikia and I promise you. Akirudi tu leo, ninamchukua na kumpeleka hospitali hata ikiwa usiku.
I hope utaniangusha.
And you know sijawahi kufanya hivyo.
I know, right? Thank you, my sister. I love you.
I love you more, bro. Cheers.
Nakuamini sana Desire, najua mkwe wangu atapata huduma nzuri sana na kiumbe kilichopo tumboni.
Wala usijali kuhusu hilo mama, nitahakikisha wote wanakuwa kwenye safe hands, mama pamoja na mtoto wake.
Ujue ni muda mrefu sana nilikuwa natamani sana kupata mjukuu, hasa kwa mtoto wangu wa kwanza Derrick. Lakini kwa sasa mkwe wangu anaenda kunipa heshima hiyo na faraja kubwa kwenye familia yetu, na ndio maana nataka hiyo mimba ilindwe kwa gharama yoyote ile.
Mama, naomba tu nikuondoe shaka kuhusu hilo. Mimi nitahakikisha kwamba nampa treatment ya hali ya juu. Kuanzia mtoto akiwa yuko tumboni nitahakikisha nampa the proper medication, na hata mama pia akiwa na ujauzito the whole time atakuwa yuko okay kabisa.
Nitashukuru sana. Kwa hiyo nataka uchukue likizo isiyo na malipo kwa mwezi mzima. Mimi nitakulipa mara tatu ya mshahara wako unaopata. Utakaa pale kwangu Mpaka mimi nitakaporudi, wewe utaendelea tu na mambo yako.
Sawa mama, nashukuru sana kwa hiyo opportunity. Lakini sasa nilikuwa na tatizo kidogo hapo kwenye swala zima la kuja kukaa kwako. Ningeomba kama inawezekana niwe nakuja na kuondoka, kwa sababu kila nikimfikiria mama yangu nikimwambia nije kukaa kwako muda wa mwezi mzima, sidhani kama atanielewa.
Desire, hebu acha utoto. Yaani wewe hapo ulipo una utoto gani ushindwe kumwambia mama yako kama wewe utakuwa haupo nyumbani na utakuwa kwenye kazi zako? Eh? Au kama unaona vipi, wewe nenda kazungumze naye. Ukiona anashindwa kukuelewa, basi niambie mimi, mimi nitaenda nitazungumza naye. Najua atakuelewa tu.
Mama, uje uzungumze na mamangu?
Ndiyo Desire, kwani kuna shida gani? Tena itakuwa vizuri sana mimi nikijua familia yako. Unajua ni muda mrefu sana natamani kujua familia yako.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Dokta, yani sijui hata nianzie wapi kukueleza.
Usijali, mimi ni daktari. Kwa hiyo kuwa free kabisa. Sisi tunafundishwa jinsi ya kutunza siri za wagonjwa wetu. Kwa hiyo usijali kabisa.
Okay. Ila unajua mambo mengine yanakuwa ni magumu sana kueleza. Lakini nitajitahidi kukuambia. Kwanza, naomba haya mazungumzo unisikilize kwa umakini sana. Na nahitaji unisaidie kama dada au ndugu yako yeyote wa damu. Na sihitaji unisaidie kama mgonjwa.
Okay, sawa, sina wasiwasi. Wewe endelea tu, nakuelewa.
Dokta, nilikuwa naomba usinichukulie vibaya kwa haya ambayo nitakueleza. Na pia naomba unifichie siri yangu. Yaani sihitaji umwambie mtu yeyote. Please. Nadhani unajua dokta, mapenzi jinsi yalivyo na nguvu.
Yeah, najua.
Basi mapenzi ndio yalisababisha nifanye haya yote.
Usiwe na wasiwasi, endelea tu kuongea, nakuelewa.
Kwanza kabisa ningependa nikuweke wazi. Mimi sio mjamzito. Ila niliwahi kupata mimba ya Derek ikatoka. Na ndio maana naogopa kusema ukweli kwa sababu sihitaji kumpoteza mpenzi wangu.
Kwanza ngoja nikustopishe. Unasema hauna ujauzito kivipi? Wakati kipimo kinaonyesha kabisa wewe ni mjamzito.
Ni kweli, ila vile vipimo ule mkojo haukuwa wa kwangu. Nilitumia tu mkojo wa rafiki yangu kwa ajili tu ya kuokoa mapenzi yangu.
Lakini Misa, hivi unajua kwamba unafanya jambo la hatari sana?
Dokta, unajua mimi nimetoka mbali sana na Derek. Na siwezi vumilia eti mimi kugombana niachane naye eti kwa sababu ya mtoto. Siwezi dokta.
Kwa nini una fake?
Unajua dokta, ni story ndefu sana nikianza kukuelezea. Mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Yaani naomba unisaidie jambo moja tu dokta. Nilikuwa nakuomba dokta, yaani nipo chini ya miguu yako. Chini ya miguu yako. Nilikuwa nahitaji vipimo vyote ambavyo natakiwa kufanya kuanzia sasa. Nilikuwa naomba unisaidie. Please.
Hebu kuwa straight basi. Unataka nikusaidie nini?
Kwa gharama yoyote ile na kwa njia yoyote ile, nilikuwa nahitaji uniandikie ripoti ya vipimo vya ultrasound ambavyo natakiwa kufanya muda wowote kuanzia sasa. Yaani hauwezi amini dokta, hapa nilipo nimetoroka kule nyumbani. Nilikuwa natakiwa saa hizi niwe niko hospitali kwa ajili ya vipimo. So mi nikaona naanzaje kuja kupima wakati bado sijaonana na wewe, ili tukae tuzungumze, nijue tunasaidiana vipi.
Unanipa kazi ngumu sana Misa.
Tena ambayo iko kinyume kabisa na ethics za kidaktari. Kuongopa ripoti ya mgonjwa ni kinyume na sheria. Si unanifahamu hapo? Pia inaweza kapelekea mimi kukosa kazi yangu au kufungiwa cheti changu kabisa au kwenda jela.
Wewe nisaidie tu dokta. Mimi huko mbeleni mwenyewe nitajua nini cha kufanya. Ninachohitaji tu ni msaada wako kwa wakati huo. Nipo tayari kwa gharama yoyote na kiasi chochote cha pesa utakachohitaji mimi nitakupa.
Nitakusaidia ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani dokta? Mimi nipo tayari kwa lolote, wewe niambie. Unataka nifanye nini?
Nitakusaidia ila sisi tunahitaji pesa kutoka kwako. Ninachokihitaji kutoka kwako
Wewe niambie chochote, mimi nitafanya. Wala hata usiwe na wasiwasi.
kweli utanipa?
Kabisa.
Desire, my love. Unajua kabisa pamoja na ushenzi wangu wote, lakini siwezi kuishi bila wewe. Why hutaki kunisamehe mpenzi wangu? Why? Why? Please nipe hata nafasi ya mwisho. Sitokufanyia tena upuuzi ule. Desire, huwezi kwenda kwa Rahim na kuniacha mimi. Huwezi, Desire. You are mine. Only mine, Desire. I love you so much. Please forgive me.
Sioni kama kuna shida mama, lakini tu tatizo, unajua mama, mimi nimezaliwa kwenye familia ya hali ya chini sana. Sasa nikikuangalia na wewe na hadhi yako, nikifikiria na kule uswahilini kwetu mama, No.
Basi sio mbaya. Mimi nitakualika wewe na familia yako. Nitaandaa chakula cha usiku pale nyumbani, utakuja wewe na familia yako. Basi tutafahamiana vizuri.
Basi kama ni hivyo, nitabidi niongee na mama, alafu tutakuja, hamna neno.
Basi nitafurahi sana kuwajua wazazi wako Desire.
Asante mama.
Kwa hiyo sasa umekubaliana na jambo langu nililokuitia?
Nimekukubalia kabisa kwa roho moja. Na kuhusu kuja kukaa kwako, itabidi niongee na mama, na kama nitamuona kwamba atakuwa ni mgumu kunielewa, basi nitakuunganisha naye ili uweze kumuelewesha vizuri.
Basi nafurahi sana Desire. Najua familia yangu itafurahi sana kukuona. Tena hata huyo mkwe wangu atakuwa comfortable kuhudumiwa na wewe.
Nashukuru sana mama. Niseme tena asante sana for such an opportunity mama yangu. Nashukuru mno mno. Mimi acha nikuache uendelee na majukumu yako, maana naona nimekuingilia huko kwenye kazi.
Haya, na mimi nafurahi sana. Kwa hiyo wakati unatoka utamwona huyo dada hapo, atakuelekeza chumba cha mhasibu, kule kuna bahasha yako.
Okay. Wow, asante sana mama. Nashukuru mno.
You're welcome.
Haya, nikutakie siku njema mamangu.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Yeah, daktari mzuri kweli. In short, yeye na mke wake wote ni madaktari wazuri sana. Na nakumbuka alikuwa anaitwa Dina. Yeah, Dina, yes. Yeah, daktari mzuri kweli. In short, yeye na mke wake wote ni madaktari wazuri sana.
Hello Bite. Mimi mzima. Samahani, naweza nikakuona leo? Hapana, hata kama ni usiku. Sawa, tafadhali sana. Nakuomba ufike. Ni muhimu sana. Okay, poa, mchana mwema. Aya, asante.
Tafadhali dokta, hebu naomba uniambie nini unataka kutoka kwangu? Eh? Yaani mimi nipo tayari hata kuanzia sasa hivi. Wewe niambie unataka nini, mimi nitafanya hata sasa hivi. Ili mradi tu unisaidie.
Nampenda sana Nandy. Na pia ningependa ufanye kila unaloweza aweze kuwa kwangu. Yaani ikiwezekana mke wangu kabisa wa ndoa.
Yaani Nandy huyu wifi yangu au?
Yes. Kwani wifi yako kwa nani? Sielewa.
Kwani Nandy hajakuambia kuhusu chochote, yani mahusiano, ndoa, akukwambia?
Tukuzungumzia kuhusu hayo masuala. Sababu najua kabisa Nandy hawezi kukosa mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo nikajua kabisa nikiongea naye kuhusu hayo masuala, majibu ambayo atanipa yataniumiza. Na mimi siko tayari kuumia kutokana na hayo majibu ambayo atanipa.
Basi sawa, mimi ni wifi yake kwa kaka yake. Huwaga sipendagi sana kuzungumza hivi kwa sababu huwa inaniumiza. Kuna kaka yake mmoja tulikuwa tuna mahusiano, tulipendana sana, ila Mungu alimpenda zaidi. Alishafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani unakuta wifi ya uishi.
Pole sana.
Asante dokta. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikikusaidia wewe kuwa na Nandy, kwa na mimi swala langu itakuwa limeisha, utanisaidia kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani ukinisaidia mimi kuwa na Nandy, jihakikishie kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atajua kwamba wewe hauna ujauzito.
Utanisaidia? Nashukuru sana dokta. Yani asante, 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 asante sana. Sijui hata nikushukuru vipi dokta. Yaani nakwambia hivi, na wewe kuanzia sasa hivi ona kabisa Nandy ni wa kwako, mmeshafunga ndoa, yani kila kitu kimeisha, wewe kaandae tu honeymoon. Nandy yule ni wa kwako. Imeisha hiyo. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, nimeshalimaliza. Kila kitu kiko sawa.
Basi sawa. Na wewe pia jihakikishie kwamba utapata tabasamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ujauzito wako.
Nashukuru sana dokta, asante.
Karibu sana. Kwa hiyo nitarajie kuanzia lini sasa jambo langu litaanza kufanywa kazi?
Sasa dokta, hiyo tena kitu cha kuongea. Yaani wewe kuanzia sasa hivi yule bibi harusi ni wa kwako, wewe bwana harusi tayari, si ndio? Kwa hiyo tayari hapa yani nyie nishafungisha ndoa imeshapita, kwa hiyo wewe subiri tu kumpokea mke wako. Yaani wewe kajiandae tu. Muda wote tu mke unamchukua.
Okay, sawa, nashukuru. Kama ndio hivyo.
Derek, why? Why? Ina maana unipendi. You don't. Kwani umenionyesha mapenzi yote and then kumbe mtu mwenyewe una familia yako, Derek. You lied. Why? Why, my God? Why, Derek? Oh. Ah.
Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo Utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na hiyo ndo karma. Oh, karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa.